Wasanii hawawekeani chuki na kuzibiana, wale wenye biashara zao. Kuna watu kama wanne watano hivi ma managers hapa mjini, ndo style zao. Kama hujapita mikononi mwa Tale, kama hujapita mikononi mwa Fela, kama hujapita mikononi mwa makina Kusaga, unadhani wakina Diamond wamepambaniaje nafasi? Yaani mimi nishindwaje kupambania nafasi yeye apambanie? Muulize Wema. Ushanielewa, muulize Wema hizo kiki wameanza kuzitengeneza lini? Kipindi cha kina Papa huko Misifa.
Hussein, hivi ushakwenda kwa mganga labda ili tu kitu chako kifanikiwe au muziki wako labda usogee sehemu fulani?
Yeah. Sure. Nimewahi kwenda.
Tell me, how was it? Ilikuwaje?
Unajua ukiwa Bongo hapa hizi stress za muziki na nini bana, da mambo mbona yaendi wanangu, inakuwaje? Wenzako wanakushauri, oh, kaa hapo hapo. Kwa mfano ile crew yetu ilikuwa kwa KGT pale, wakina Showdaddy, wakina AB Skills, kipindi hicho ndo umeshanielewa, yani ile kundi kundi yetu ile pale. Watu tulikuwa tunaenda sana kwa sababu kila mtu anapata nafasi. Na uzuri sisi tulikuwa tuendi, yani aendi mmoja. Sisi tunaenda kundi.
Ladies and gentlemen, ni muda mwingine tena tunakutana kupitia Carrymastory TV na mimi ni jirani yako Nick Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, umetisha sana, na big shout out kwako pia wewe ambaye tayari umekwisha kumfollow mwanangu Danson TK ambaye anafanya anaonekana vizuri muda huu kupitia Instagram account yake, umetisha. Sasa leo majirani zangu, tumepata nafasi ya kukutana na Hussein Machozi. Kuna post aliposti juzi kati akasema si kila Hussein ni machozi. Brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh kabisa. Brother, kwa muonekano ni mtu fulani hivi kauzwe, ni kama mtu fulani wa kupoa sana. Ndivyo ambavyo ulivyo, ni kwa sababu mood ya leo labda?
No, yani okay, sio mood ya leo of course, ni ndio ndivyo nilivyo maisha yangu yote. Yeah. Kwa sababu si kama kauzu, yani napenda kufocus vitu. Yani ukiniangalia unajua uwezi ukachanganya akili na chochote ambacho kinaweza kuinterfere akili yako. Kwa hivyo ili concentrate lazima uwe kidogo cool. Yeah.
Si kila Hussein ni machozi. Kuna ile dhana tumejiwekea baadhi ya watu kuwa ukipewa jina fulani, mfano Mawazo, ukimpa mwanao Mawazo basi atakuwa na hiyo hali ya kuwa na mawazo na vitu kama hivyo. Hussein Machozi, wewe ni mtu wa kutoa machozi au hii tafsiri imejengeka kwa watu ni kweli ipo?
That's why nikaandika kwamba si kila Hussein ni machozi. Unaweza kuwa machozi, unaweza kuwa Hussein ukawa Hussein tu. Machozi ni machozi na Hussein ni Hussein. Kwa hivyo mimi ni Hussein. Machozi hata yanihusu, basi tu nilo hilo jina, lakini mimi ni Hussein. Yeah.
By the way, umekuwa kimya sana. Ukimya wako unasababishwa na nini?
I'm busy. Yani nakuwa niko busy na vitu vingine vya maisha. Yeah. Nakuwa nakosa sana muda wa kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa hivyo nakuwa niko busy kwa sometimes. Na nikipata nafasi nakuwa nafanya kidogo kidogo kama hivyo unavyoona. Yeah.
Okay. Kwa story ambazo zilikuwepo ni kuwa Hussein Machozi baada ya kumpata yule shemeji yetu wa kizungu akaona atulie sasa ale mahusiano yake.
Anyway, Watanzania sisi tunajijua sana, kwa hivyo kwa upande wa mzungu nadhani nishazungumza sana, nishajibu sana. Mimi ni binadamu wa kawaida na mimi ni mwanamume na mimi ni baba wa familia. Kwa hivyo kama nitakuwa si uchezi ule ubaba, ina maana familia yangu itayumba. Kwa hivyo na unajua muziki ukoje, right? Yeah, kwa hivyo mimi nafanya ni mieyusho kwa upande wangu. Kuna watu wanaona muziki ndo kama kazi na vitu vingine, lakini kwangu umekuwa ni mieyusho. Kwa hivyo siwezi kuendelea na mieyusho. Mieyusho nakuwa naigusagusa kidogo, lakini maisha yangu nimekuwa nimeyapa nafasi kubwa sana, kwa sababu mimi Mimi ndo future, hakuna future. Mimi nisipotengeneza reli sidhani kama kuna train ikapita. Yes.
Muziki mieyusho. Nataka uniambie kwanza sababu ya kusema muziki ni mieyusho, kwa sababu naamini kuna vijana ambao wanatamani sana kuingia kwenye muziki na wanapambania sana hiyo nafasi, lakini wakikuangalia wewe kama mtu ambaye upo kwenye muziki kwa muda mrefu unasema mieyusho, unakuwa kama unawakata. Hemu nitolee ufafanuzi kwa nini muziki ni mieyusho?
Si wakati mzee wa kazi. Yaani mimi napenda tu niwaambie ukweli kwamba ukiingia kwenye muziki jaribu kuacha kila kitu ambacho unakifanya. Alafu kile kitu ambacho unakiacha kaa ukijua kwamba huku unapokuja unakuja kucheza bahati nasibu ambayo kushinda kwake ni 5% katika 100. Sijui umenielewa. Yaani kushinda kwenye hii bahati nasibu ni 5% katika 100. Kwa hivyo kama unaacha vitu ambavyo umeshavitengeneza katika asilimia maybe 80 or stuff like that, maybe tuseme labda 50, hata 50, unaacha kitu kama kile, unakuja kuhangaikia kitu ambacho kina 5% kukitoboa, mzee, utakuwa una risk maisha sana. Kwa hivyo mimi nawaomba tu ambao wanatamani kuingia kwenye muziki kwa tamaa ya kuja kupiga picha na pesa wakizani zipo za kumwaga, kuendesha magari makali kila siku, kuishi sehemu nzuri na vitu kama hivyo, mzee, hebu wafanye vitu vingine, kwa sababu huku si kule wanakodhania, ama si kule ambako kulikuwa. Muziki ulishakuwa mzuri, muziki ulishakuwa biashara kwa kila kijana ambaye anaujua, lakini muziki sasa hivi umekuwa ni keki ya baadhi ya watu. Kwa hivyo sidhani, na hata ukija ukafanya vizuri unaweza ukachukuliwa ukawa part of ile keki. Si umenielewa? Ili wewe, yani kama ni mchezaji mkali, umeshanielewa, tuchukulie mchezaji kasajiliwa Simba ni mkali, utasikia mwakani kaenda wapi? Yanga. Kwa hivyo hali itakuwa ni vile, mwisho wake mchezaji anafanya nini? Tulimuona Morrison juzi, alikuwa ni kisu kweli kweli, hatari, anapanda juu ya mpira papa papa, lakini mwisho wa siku amekwenda Simba, nini kimeendelea? Watu wanaanza kumtukana na kumuona hamna kitu, na ni kweli, kwa sababu Simba kuna watu, lakini pia alikuwa ni mtu, ndio maana akaenda Simba. Kwa hivyo upepo wa Morrison umekuwa part of Simba, kwa hivyo ndio maana amefanya nini, ni kama amejifungia fulani, kwa sababu kule alikokuwa alikuwa na nafasi kubwa, kwa sababu alikuwa ni kama yeye yeye tu hivi, lakini kule kuna wao wao, yani wengi, si umenielewa? Yeah. Ni mfano kama huo.
Kipindi cha nyuma, nikurudishe miaka kadhaa nyuma, ulikuwa wa moto sana, kipindi ambacho muziki wako ulikuwa ukipenya kila sehemu. Kwa kipindi kile unataka kuniambia muziki haukuwa mieyusho? Muziki umekuwa mieyusho miaka hii ya hivi karibuni?
Kwanza labda nikurudishe nyuma kidogo. Mimi ni moto everyday mzee, kwa sababu najua kuimba na naimba mpaka mwenyewe najua kabisa kwamba mimi najua, na hata wanaojua wenyewe wanajua kwamba mimi najua. Kwa hivyo hata nikikaa kimya miaka mingapi, nikitoa ngoma na iende isiende, lakini ikipita tu kwa watu kadhaa ambao wanajua kwamba muziki ni unafanywaje, muziki ukoje, hata kama haijapewa nafasi na haijakwenda, lakini ukienda kwenye nyumba ama magari ya watu ambao wanaujua muziki utakutana na ngoma. Ushanielewa? Kwa hivyo yani sioni hatari kukaa kimya kwa sababu najua. Okay, na muziki kipindi kile unasema ngoma zangu zinapenya sijui nini, mimi ngoma zangu mpaka leo zinapenya. Sawa? Na zinapenya kwa watu ambao wananifeel mimi kama mimi. Ushanielewa? Na muziki ulikuwa free. Muziki ulikuwa free kwa kila mtu ambaye anauweza. Yaani unaweza ukatoka Singida, Dodoma, wapi, sijui Zanzibar, ukaja ukafanya muziki ukatoboa. Sasa hivi kuna mwanamuziki gani wa Zanzibar unataka kuniambia ni anafanya vizuri? Yaani unataka kuniambia Zanzibar nzima ile Zanzibar hakuna mwanamuziki au wanamuziki hamna maisha? Wapo, right? Lakini muziki sio free kama ulivyokuwa. Hauko free kama ulivyokuwa. Zamani sisi tumewakuta kina AY, tumewakuta kina Malo, tumewakuta kina Pasha, tumewakuta kina Wakali Kwanza, tumewakuta kina Alikiba. Hawakutuziba, hawakutuwekea uzio kwamba hapa ndo mwisho.
Walitupa nafasi tukafanya, tukawa na sisi pia wametukuta wengine tukawapa nafasi wakafanya na support pia. Lakini nasema mieyusho kwa sababu gani? Kwa sababu tumekuwa ni muziki wa watu wachache. Yaani umetengenezwa na baadhi ya wafanyabiashara kwamba huu muziki uwe hapa ili mchongo uendelee kuwa mchongo, inabidi asichomoke mtu.
Okay.
Yeah.
Si kwamba hawa baadhi ambao let's say wamebaki nyuma wanashindwa kupambania ile nafasi nao wakafika kwenye ule ukubwa ambao hawa watu ambao wametengenezwa labda wanapambania ile nafasi.
Yaani unazungumzia kina nani sasa? Maana hapo tunazungumza vitu viwili nadhani tofauti. Hapo kina nani?
Okay. Umezungumzia kuwa kuna muziki umetengenezwa na watu, kuna watu ambao wapo wametengenezwa na let's say na makampuni kama vile umesema. Inamaanisha kuwa kuna wasanii ambao wako chini wanashindwa, labda swali langu ni kwamba wanashindwa kupambania ile nafasi wao, kujipush wao as wasanii ili wafike ile nafasi na wao.
Yaani si msanii ndo anatakiwa apambanie hiyo nafasi kwa sasa hivi. Sasa hivi wanatakiwa wapambanie watu wenye nguvu kwenye hii industry. Na watu wenye nguvu kwenye hii industry tayari wameshachagua watu wao. Ushanielewa kwamba mimi na biashara, na hata kama ningekuwa ni mimi. Kwanza ninapoongea nadhani nataka unitafsiri vizuri ili wanaotukana matusi Instagram watukane wakiwa wanajua wanatukana kitu gani. Sawa eh? Wafanyabiashara ndo wanafanya hii hali. Unadhani mwanamuziki anapenda kumwona mwanamuziki mwenzie anatupiwa manguo nje, kodi imeisha? Hakuna. Wanasikia vibaya, lakini wale wafanyabiashara hawana taarifa hiyo. Si ndio wenye mchongo? Kwa hivyo wenyewe ndio wametengeneza hii reli. Ushanielewa? Kwa sababu sisi ndio tumeshika hii industry. Kwa hivyo hii industry ni ya kwetu, na mtu ambaye tumemchagua ndo huyo, ndo atapenya huyo tu. No one. Hata kama utakuja, utakuja kuja, utakuja kuja, utajitahidi, lakini mwisho wa siku imo. Kwa hivyo kuna mengi ya kuongea sana, na kuna watu unabidi watafute uzungumze nao wengi sana ili wakueleze kile ambacho nakizungumza. Labda wanaweza wakakieleza kwa uzuri zaidi, maana labda ni wazungumzaji wazuri. Ya, kwa hivyo
Ni kweli kuwa muziki wa Bongo bila fitina hawezi ukafika sehemu nzuri?
Fitna unamaanisha nini?
Inamaanisha kuwepo kwa chuki, labda ile kukataa msanii mwenzako asifike sehemu fulani.
Hapa hakuna chuki kati ya msanii na msanii. Nielewe boss. Hapa kuna shida kati ya wafanyabiashara na wanamuziki. Umenisoma? Yaani mfanyabiashara ananichagulia mimi nikae nafasi gani? Si mimi ambaye nachagua nafasi, au si mimi ninataka kukaa nizibe tu hilo tobo liwe langu peke yangu. Si wasanii. Ni wafanyabiashara ambao wamekamata hao wasanii. Ushanielewa? Na mbaya zaidi biashara hiyo hapa katikati ilishikwa na watangazaji. Baadhi ya watangazaji walikuwa wana manage wasanii. Na ndio walikuwa wako kwenye nafasi nzuri ya promotion. Yaani anaweza akampromote mwanamuziki yuko kwenye radio ama TV, ama ni boss wa TV ama radio, anaweza akafanya hivyo. Umenielewa? Kwa hivyo walikuwa kwenye nafasi nzuri ambayo anaweza akamtengeneza mtu akawa mtu. Sasa mimi kama ndo mtangazaji natangaza radio, siwezi nikaharibu mchongo wangu kwa sababu mjini mimi sinaishi kwa kutegemea pesa. Kwa hiyo ili nile na familia yangu inabidi mchongo wangu niutengeneze vizuri uwe mchongo. Kwa hivyo hawezi kuyumba kupiga, atagonga ngoma za watu wengine kinafu kitu kwamba ile nipige ili wasistuke kwamba nabana sana. Lakini anarudi pale pale. Ushanielewa? Unadhani wakina Diamond wamepambaniaje nafasi? Yaani mimi nishindwaje kupambania nafasi yeye apambanie? Ushanielewa? Yeye alipata channel nzuri ya mtu ambaye anaweza, mwenye industry kubwa, yani yeye ndo mwenye industry. Alikuwa karibu na mtu ambaye ameshika industry kwa ukubwa zaidi. Kwa hivyo alimwezesha kufika pale alipokuwa, ambapo yupo. Naweza kusema ambapo yupo kwa sababu alikuwa anamtengeneza sana, shahidi mimi. Kwa hivyo msiwe mnaweka wasanii, yani nyinyi na mashabiki, msiwe mnaweka wasanii kwamba ndo wana beef ama wanazuiliana. Wasanii wanafanywa waonekane wanazuiliana, waonekane wana chuki baina ya wao kwa wao. Sasa ukitafsiri vingine utakuja kuleta shida kwa wasanii, kuleta wenyewe wachukiane, washindwe kusaidiana na vitu kama hivyo, kwa sababu tu itakuwa imetafsirika vibaya. Nilifanya interview fulani hivi katikati hapa, nilichozungumza mwenye akili ndio anaweza akajua, lakini mtu ambaye anawaza hapo hawezi kuelewa nini nimemaanisha. Sasa ndo najaribu kuiweka vizuri kwamba wasanii hawawekeani chuki na kuzibiana, wale wenye biashara zao. Kuna watu kama wanne watano hivi ma managers hapa mjini, ndo style zao hizo, yani bila kupita kwenye reli yao, ile reli kwamba ile umetembea kwenye reli yao utoboi mzee. Yeah.
Okay. Au ma managers labda wanafahamika na wewe unawafahamu kwa sababu kama ambavyo mimi najua kuwa tupo kwa ajili ya kufundishana na kurekebishana na si muda tena kufichana, sio mpaka mtu apoteze maisha labda ndio tusema mtu fulani alikuwa anafanya hiki na hiki na hiki. Ni managers gani labda ndani hata wakiona hiki itakuwa ni funzo kwao na hata kwa watu wengine ambao wanafuatilia au wanafuatilia of course muziki wa Bongo Flava na wanatamani muziki huu ukue zaidi na ufike mbali zaidi ya hapa ambako umefika.
Alright. Lengo lako nadhani unataka nitaje, right? Ili sasa ndo kinuke vizuri, si ndio?
Of course, no, sio kunuka, ni kuwataja. Ujue kitu ambacho unakificha haitajenga.
Sawa, okay. Yaani mimi nimekuelewa bado naongea, nipe mic.
Yes.
Nipe mic. Ni kwamba wewe lengo lako niseme ili sasa kinuke zaidi. Yaani kama interview inoge basi inoge, si ndio? Sasa mimi sitazungumza, lakini si kwa sababu ya interview kunoga. Tazungumza na nitazungumza si kwa ubaya, tazungumza kwa uzuri tu, na hata wakiona wajue kwamba nimezungumza kwa uzuri. Ushanielewa eh? Tuiweke hivi, hata kama ningekuwa ni mimi nafanya deal za kusimamia wasanii hapa Dar es Salaam na vitu kama hivyo hapa Tanzania, yani kwa vitu kama hivyo lazima nikijenga hiyo hali kwanza, ni kwa sababu si wa Tanzania tunajijua tuna tabia gani, sawa? Hilo la kwanza. La pili, huwezi kujua mtu ametoka kwenye familia gani, sawa? Either ni familia nzuri, maisha mazuri, ama yeye ndo baba sasa ana haso ili awalee wale watu ambao wanamwangalia ambao wanaweza kuwa 10, 15. Ushanielewa? Kwa hivyo anafanya hiyo deal, anafanya hiyo kazi kwa hali na mali vyovyote na iwe, lakini mpunga, yani mpunga upatikane, watu waendelee kula nyumbani, watoto, mama, mke, vitu kama hivyo. Sawa, si tatizo, yani sio issue, lakini tunarudi kwamba kwenye hiyo hali unamharibia nani? Unawaharibia watu ambao wanafanya kazi karibu na wewe, ndio baadhi ya wanamuziki ambao hawapiti kwenye reli yako. Ushanielewa eh? Kwa mfano unaweza ukaenda radio ukaambiwa bana, nimepewa pesa na fulani hii, nimeambiwa bana, ngoma yako isipigwe Hussein mpaka ngoma fulani ambayo imeletwa na fulani ichezwe mpaka ihit, ndio ya kwako itapigwa. Sasa hapo nitakuwa mbishwa ni nitakuwa nitambishia nani? Tamwambia hebu acha hela usitupe, ama niweze kushikana mashikona mtu. Ambia mwanangu wewe sawa, mimi nitavumilia, wewe mpunga ukiwa fresh na nini, nafasi ikipatikana cheza wimbo wangu. Lakini wakati huo mimi natubu. Umenielewa? Natubu na mimi nataka hiyo nafasi. Kwa hivyo kuna hizo hali sana, zimekuwa hizo hali sana. Watu wataki tukuelewa, lakini zimekuwa hizo hali sana. Sawa. Sisi zamani tulikuwa tunafanya muziki, sio zamani of course, mimi sio wa zamani kihivyo. Tulikuwa tunafanya kwamba mtu ambaye anatoka kila mtu anamsupport. Yaani nikionekana sijamsupport na yani najiona mimi vipi? Tulikuwa tunakutana wasanii kundi, kwa mfano pale kwa KGT tulikuwa tunakutanaga mpaka na wote kina Diamond kina, tulikuwa tunakutana pale, yani ilikuwa ni kama sehemu. Kwa hivyo ile ndio ilikuwa sehemu ya kutuunganisha, wakina Kiba, wakina Bob Junior, wote wote pale. Unaondoka raha, umefurahi. Unaenda nyumbani umefurahi na nini na sawa, tulikuwa tupati mpunga mrefu, lakini tulikuwa tuna roho zetu ziko clean. Unaenda unalala usingizi, unalala da, sijui mwanangu atakuwa kanifikiriaje yule. Sijui umenielewa. Kwa hivyo hawa ma manager nitawataja, by the way, unahamu sana. Nitawataja na sio kwa ubaya, si watu wabaya. Wale wanaangalia maslahi yao.
Lakini wanachomtengenezea msanii anaonekana ni ana chuki na watu wengine kwa sababu ya biashara. Ni hata kama ni mimi biashara naifanya nisingeweza kukubali, lazima nifanye. Kila mwamba ngoma anavutia kwake. Kwa hivyo pesa ningezitengeneza kwanza mimi. Sasa ukianza na kutengeneza 100 utatamani 200. Unaweza kusema da, nimeshafanyia vijana vibaya sana, acha hii mwisho mwanangu, hii itakuwa mwisho. Unaweza kafika ah, bana kuna deal, ah wapi, hebu tulie. Acha kwanza tuendelee na ule ule moto. Kwa hivyo yani kama hujapita mikononi mwa Tale, kama hujapita mikononi mwa Fela, kama hujapita mikononi mwa tumweke nani hapa? Kuna watu wako chini sana ambao nyinyi hamwajui, ambao kuna watu kama kina Kusaga, wako na muziki ndo muziki, yani muziki ndo kitu ambacho kinawaweka mjini. Hawaimbi wafanyi, lakini wana vitu ambavyo vina relate na muziki, vinashabihiana na muziki. Kwa mfano radios, TVs, watu ambao wana nguvu ndo hao sasa. Hao ndo watu wenye nguvu ambao huwezi utatapa tapa sana, utatapa, lakini mwisho wa siku lazima ukae kwenye reli yao ndo ufanye nini? Utoboe, kwa sababu si ndo wameshika industry. Na wameshika si kwa ubaya, wameshika kwa maslahi ya kwao na familia zao, ambao which is not bad. Sawa, haiko mbaya, yani iko sawa. Lakini kwa upande wangu sasa mimi ambaye sipo kwenye ile reli ndo nitaona si sawa, kwa sababu na mimi nahitaji nini? Nafasi. Ushanielewa? Nafasi haiwezi kupatikana kama hujapita kwao. Ushanielewa? Kwa hivyo lazima upite kwao. Unaambiwa hivi, kama huwezi kupambana basi ungana. Kwa hivyo mimi sikutamani kuungana. Na sikutamani kuungana kwa sababu tayari nilikuwa nimeshaanza mambo mengine baada ya kuona huku siko. Kwa hivyo nikaanza mishe zangu zingine. Siwachukii hawa watu, sina ubaya nao, lakini nakizungumza kile ambacho kipo kinaonekana. Na kuna watu baadhi pia wameshatoa mipunga mirefu sana, bwana Mkubwa Fella ama Tale, hebu nisaidie na vitu na kama hivi bana, mpunga wangu hapa, ngoma yangu hapa itoboe hii. Tumeshaona wamewasaidia watu wengi, akina Hakunaga, ngoma kama Hakunaga ilitoboa ikawa hivi. Huyo alikuwa Babu Tale nakumbuka. Wakina Fela ndio wamefanya ile Hakunaga ikawa hivi. Ushanielewa? Lakini sasa kwa nini hawakuendelea kufanya support kwa Suma ambaye pia ni mshikaji wao mwana kabisa? Labda huenda tu alichoose kuacha. Si umeshanielewa? Aliamua tu kustop kusema kwamba naacha muziki nafanya vitu vingine. Lakini still baada ya Hakunaga ziliendelea kutoka ngoma ambavyo hatukuona power yake kama ilivyokuwa Hakunaga. Nadhani tu biashara ilikuwa imeishia pale kwamba bana biashara ilikuwa pale basi tuishie hapo. Sasa umeona hiyo power hiyo? Sijui umeiona kama iko hivyo, lakini kama ngoma labda zilikuwa zieleweki sidhani, lakini Suma ni mwanamuziki mzuri. Sidhani kama ngoma unaweza kusema anatoa Suma anatoa ngoma na isieleweki. Kwa hivyo nimejaribu kuichanganua kwa uwezo wangu kwamba si wachukii, ila tu kwa sababu mimi siko reli yao, lazima nitaona tofauti. Lazima nitaona okay, hata ile nafasi mimi naitaka. Lakini ili niitaki lazima niingie pale. Lazima niwe nikaongee nao, niweke kikao, tupange mipango. Huenda wana gharama kubwa siwezi, ama huenda tu sitaki tu kuwa karibu nao, ama sitaki tu kufanya nao kazi. Kwa hivyo inawezekana tu ikawa hivyo yani. Yeah.
Okay, bana, umeongea vitu ambavyo nilikuwa sivijui. Nadhani leo umenifungua kwa uzuri kabisa na nimeelewa vitu vingi sana kwa hiki ambacho umekiongea. Sasa hivi tunaona umerudi Tanzania, na tukizungumzia game la Bongo Flava sasa tunaona kuna kwenye muziki kuna upinzani ambao upo au kuna ile competition ambayo ipo kwa wasanii wawili, unamzungumzia Diamond na Alikiba. Nataka nisikie comment yako kuhusiana na hii competition, na unadhani competition kama hizi zipo kwa ajili ya kujenga muziki wa Bongo Flava au zinashusha muziki wa Bongo Flava?
Zinajenga.
Zinajenga tu vizuri, lakini ujengaji wake basi ungekuwa mzuri kama kungekuwa kuna watu wanakuja out of them, yani ambao hawana ukaribu wala ushikaji na wenyewe wanapata nafasi. Tungesema okay, hizi competition zinasaidia sana, ila zinajenga kwa watu ambao wako tu karibu nao. Kwa mfano wakina Tommy Flavour, wakina Zuchu, wakina Harmonize, wakina Vanny Boy, wakina K-Tuga. Ushanielewa? Ukiangalia kwa haraka haraka ni ukiamsha asubuhi boom, utasikia ngoma za hao tu ndo zinapigwa. Ushanielewa? Si kwamba watu wengine hawaimbi ama hawajui kuimba. Wanajua kuimba, lakini kwa sababu tayari kumeshakuwa na Usimba na Yanga mpaka kwenye muziki. Kwa hivyo hata Kagera Sugar wacheze vipi, watu wataangalia tu kama nini. Ushanielewa? Hata wamsajili Ronaldo, lakini haitokuwa na nguvu kama akisajiliwa Simba, kama Ronaldo akienda Simba.
Okay, na muziki sasa hivi kama ambavyo nakwambia, muziki umetolewa na vitu vingi sana. Kuna kitu kiki, kuna baadhi ya wasanii hawatoi ngoma bila ya kuanzisha kiki, na at that time kiki inaenda inakuwa kubwa sana kuliko ule muziki ambao wenyewe wameutoa. Comment yako ni ipi kuhusiana na hizi kiki ambazo zimekuwa zikifanywa na baadhi ya wasanii?
Kiki ni inafanywa bana, kiki zinafanywa na dunia nzima. Yaani ili kupata tension ya wewe uniangalie, lazima mimi nifanye kitu. Wote tunaimba sawa, wote tunaimba vizuri tena, sio vibaya. Sasa ili mimi nionekane tofauti na wewe, yani ni techniques za biashara kwamba nisogee kidogo hatua mbele kidogo. Si tuko hivi kwenye mstari, basi nisogee mbele kidogo, mimi ndo nichomoze vizuri. Lazima nitengeneze kitu, kama sio ngoma kali kukuzidi, basi nitengeneze tukio kali ambalo litanifanya mimi ni kakichwa kasogei tofauti na vichwa vya wenzangu. Ushanielewa? Kwa hivyo kiki zinasaidia, ila ziwe kiki basi ambazo zinatengeneza kaukweli fulani. Yaani isiwe ndo uongo jamani. Kaa. Yaani tunaona kabisa kwamba hapa mambo ni ya kutengeneza ile kinyama. Mambo ya kutengeneza yalikuwa long time. Mimi nimekuwa nikishuhudia. Ushanielewa? Nimekuwa nikishuhudia na hata wenyewe ambao wakali wa kiki hapa mjini wanajua kwamba kiki ziko yani zimeanzwa lini. Anajua nikikwambia bana, muulize Wema. Ushanielewa? Muulize Wema hizo kiki wameanza kuzitengeneza lini? Kipindi cha kina Papa huko Misifa. Ushanielewa? Kiki zipo, yani ni kitu kikubwa na kizuri kwa mwanamuziki ambaye anahitaji kusogea. Ili nikushike wewe uniangalie, lazima nitengeneze tukio ambalo linaweza likafanya wewe uniangalie likakuvuta kwangu, sio kwa yule. Kwa hiyo kiki ni sawa. Yaani kwenye muziki ama kwenye chochote ambacho kinahusisha public ni sawa.